Lakini si mi huwaambia hawa wanaume huu beba machuma chuma majimu hukwanga wanaume wa kipumbavu sana. Mm. Huu Frank GYMMISS, yani mimi kuna wanaume na dharau, lakini siwezi sema huu Frank GYMMISS si mdharau, namuonaga ni kama ni sabuni. Ushaona mwanaume ako na mwili lakini ni mjinga, hivyo ndo muona huyu Frank. Juu huu mzee mara sijui amepaka Cutex makucha sijui yani sexual nini, yani ni mtu tu wa kifala. But hata hiyo si point yangu. Unajua ni poa mtu kujibamba kwa hii life, fanya kitu unataka. Lakini huyu Frank ni baba. Hey. Lakini kuna wasichana tu wengine wa kifedule. Huyu Frank alikuwa amepatia demu wa kwanza ball na akamzalia, akaenda tena akapatia mwingine, mwingine tena akampanulia mguu akamzalia. Ukiangalia mwanaume, wewe ndo baba ya watoto, na vitu unafanya huku na vitu unasema ni za kifala. Mara umepaka makucha Cutex, sijui ni nini, yani muangalie huyu mse. Ushaona wale watu useless? Mm? Muangalie huyu mse kama mtu mmoja useless. Huyu hata na hiyo mwili yake hawezi pigana. Mm-mm. Ati unaona ati ako na biceps sijui ako na nini, ati kuna wow, mpeleke mtu kama huyu, huyu atakufa haraka, atapigwa hata kofi akufe because he's a useless man. Mm? Manze, ukishakuwa mzazi kubali we ni mzazi, una get? Ukishakuwa mzazi alafu hakuna kitu mbaya, we ni mzazi wa vijana na unafanya vitu za ungesede huku nje mua yawa muangalie umse, yani ungekuwa unafanya hizi vitu na una watoi, eh? Hiyo iko sawa. Unajua hakuna mtu yani anakuangalia, uko responsible for anyone, lakini bro, uko na watoto na uko na watoto wavulana, na sisi wote tunajua mwanaume wa ukweli unajua Cutex ni ya wanawake, hakuna kitu kama fashion. Hiyo ni ufala, hiyo ni ungesede. Kama unataka chimano, lakini wewe si type ya chimano, hiyo ndo shida. Chimano hatakangi watu wamepiga gym hivyo. Chimano anataka watu wako na kitambi. Mm. Ukikuwa mzazi, kubali umekuwa mzazi, life yako imechange bro. You cannot just be doing things vile ulikuwa unafanya. You are a parent, you are a father. Eh? There's no way utatuconvince ati kupaka Cutex ni urembo. Urembo gani? We ni mwanaume mzima, unaendanga basi gym kufanya nini? Kuinua hizo machuma? Because unajua gym pia na mazoezi husaidia msee, akili yako inafunguka. But wewe mm, mtu wa Frank GYMMISS sijui anaitwanga nani, ni mtu hata gym haiwezi msaidia, imeshindwa kumsaidia because imagine huyu msee huenda gym na bado anafikiria kaa fala. Mm. Naangalianga huyu msee nasema what? Ni sad. Ni sad ati kuna watoto wanaita huyu mtu baba. Sasa imagine watoto wako wamekuwa si, lakini si mnajua wale watoto mababa zao hawako kwa picture, wengine wengi huenda jela, yani vitu tu mingi sana, upata babako ni mfedule. So hata tuna expect tu generation ya huyu Frank GYMMISS itakuwa ya ufala. Mm. Because sasa unaangalia huyu ndo babako. Mm. Babako ni mtu wa kishebedu huku nje. Yaani hii hata ndo watu hata unajua hizi vitu kama zingine ukifanya unafaa kujua hizi vitu hata zita hurt mtoi wako in some way because hebu niambie sasa mtoi wako ako chuo, watoi wanamchongo budako anapakanga Cutex. What is that, man? Hmm? If you are being honest, what is that? Mko shule tu mmejibamba, watu wanakuchongoa kwenda budako si anapata pakanga huko Cutex, alikuwa anapaka Cutex. Sijui budako ni sex rorororori. Hizi kuna vitu za yani ushaona mtu huyu jamaa alikuwa anaongea kwa hizo ma interview, yani hata sisikii, nasikia tu ni upumbavu inatoka kwa mdomo yake. Mwanaume mgani? Wastage. Mwanaume hata ange unaharibu yani hata hiyo unajua kuna ile utamu ya kuwa mwanaume umepiga gym umeshona, yani we ni man. Unajua pia mazoezi ni poa, so imagine umepiga gym umeshona, unakaa fiti, yani uko na mimi ni mwanaume niko strong nini, yani una move na confidence. Wewe mpaka Cutex umeweka marasta, unaongeanga kama ngesede. Kwanza ile show yake anakaanga, sijui ako na podcast gani ule yani ni mtu tu blood fua.
Useless man kwa hii nchi. Mimi nawaambia kama kwa hii nchi tunataka kupatiana watu useless, tupatianeni Frank. Mimi hiyo tu nimesema, mimi sina mambo mingi. Kama tumeamua watu useless kwa hii nchi tunawapatiana, Frank number one. Because nigga is just useless. Stupid nigga. Na wasichana saa ingine pia nyinyi tunawalaumu. Msichana yani unakubali kuzalia ni Corazon ndo alimzalia wa pili. Wenyewe matako haina akili. Corazon ndo alizalia huyu mzee wa pili na shanga huyu mzee already ako na watoto wengine. Alafu wasichana nakujaga, "Oh, men are dogs. Men don't think about sijui nini." Men, wewe unaendaje kuzalia mtu amepatiana ball akaachana na hao watoi? In fact, wasichana mnafaa kujua hivi, any man ule ako na mtoto na anakukatia, kama unampenda mswagane iishe, usimzalie, alee hao watoto. Hiyo kitu inafaa kwa hivyo. Mwanaume ako na watoto huku nje, usimzalie na anakupenda, hata uishi na yeye, hata kama umempenda zaidi, unataka kuishi na yeye mwanze family, hapana, mwambie si tutaishi na wewe, sawa, mimi nitakupenda, lakini usimzalie. Juu ameshindwa na ile ingine, hii yako atawezaje? Ati wewe unakuja umzalie, si ukishamzalia ni ngapi tumeona hapa town? Kaka Squiro. Ai, mingi tu mnaonaga mwanaume ako na ball. Mwanaume ako na mtoto huko nje, lakini unapata kasichana kakishebedu kanakutana na huyu mwanaume bado kanafungua mguu. Sasa unashangaa, ai, is this person mad? Alafu wasichana mnakuja mna blame wanaume. Mkiangalia huyu Franki ni mtu anaga responsibility, aishi na watoto, yani ni mtoto ni huyu Franki ni mtoto, yani ni mtoto. Ukiangalia hufuatana na mamake kila mahali. Unajua kuna ile tofauti ya kuishi na watoi wako, utafeel hiyo responsibility. Kama wewe ni mwanaume unaishi na mtoi na wife, utafeel. Huyu Franki responsibility hana, ametoroka zote, ameshindwa kukaa na bibi wa kwanza, ameshindwa kukaa na bibi wa pili na amewazalisha. Sasa niwaulize hata wanaume wale hukaa hivi chini wanamsikia. Unasikianga ni mimi, unajua mimi ni vitu zake napitanaga nazo hivi online. Hivi hivi. Huyu ni mtumia hizi niambia kitu huyu. Huyu ni mtu yani ni fala. Akiongea unamwambia simama huko mbali, mimi nisimame hapa. Huyu msichana anakuambia nini as a man? Hmm? Hajachukua responsibility yake as a man kulea watoto wake. Anapaka cutex, yani ni mfala tu. Yani sielewi tu vile unazaliwa unakuwa mtu mkubwa, uko na mwili hivyo, umeenda hadi gym, lakini you're just stupid. It's something I can't understand. Vile tu unaamua. Yani uko sawa, uko na miaka sijui ngapi, but wewe ni mjinga. Yani unajua sielewi. Na hiyo mwili yote lakini akili yako oblongata, hiyo oblongating. Sielewi vile huyu jamaa ni fala. Hakia, I can't understand.